Bana, mambo vipi? Mbele ya kamera ni MENEJA Dingano Konde. Kuna mengi ambayo sasa hivi yanazungumzwa, hasa hasa ni katika record label ya Konde Gang, Harmonize kuthibitisha kuachana na Anjella. Kuna nini ndani ya Konde Gang? Kwa nini wasanii wengi wa Konde Gang ambao walikuwepo kwenye record label hiyo sasa hivi hawapo? Ninaye MENEJA Dingano Konde, yeye ana vingi ambavyo atavizungumza kuhusiana hasa hasa kuondoka kwa Anjella. Kuna kitu gani? MENEJA Dingano,
Niambie mtu baba.
mambo vipi?
Good kabisa.
Konde Gang mambo hayako shwari,
Kivipi?
mambo hayako vizuri, vijana wanakimbia, vijana wanaondoka baada ya Killy na Cheed. Sasa hivi Anjella, msanii ambaye Harmonize alimchukua na watu wakategemea kwamba Anjella atakuwa kipenzi cha Harmonize kama ambavyo ipo kwa Harmonize na Ibra. Lakini Harmonize amethibitisha hilo kwamba Anjella sio msanii ambaye yuko under Konde Gang tena.
Yeah, of course ni kweli. Tumeachana naye kwa sababu za msingi za kiofisi na za kikazi. Yeah, kwa hiyo sione kama kuna jipya hapo. Ni moja ya kawaida tu kwenye lebo, wasanii wanaingia na kutoka. Na anayeingia unajua kuna mwingine anatoka, na anayetoka kuna mwingine anaingia. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Yes. Kama walivyoondoka Country, kaondoka Cheed, Killy. Umeona kuna nini? Cheed na Killy umeona kuna chochote wanachokiongea? Lakini hapa katikati hapa tension zilikuwa nyingi, akina Mwijaku, akina Baba Levo, akina nani, akina nani, lakini wenyewe mwisho wa siku wamekaa kimya. Maana yake management zilikaa kimya chini, zikakaa zikakubaliana, basi kila mmoja akapita kushoto na kulia, maisha yakaendelea. Yeah, na hamna hata Cheed aliongea vibaya wa Killy, na watu wote mnawahoji. Wanaongea vitu ambavyo vipo na wanampenda Harmonize kwa sababu na support na brand aliyotengenezea na amwachia kila kitu, maisha yanaendelea.
Cheed na Killy unaweza ukasema kwamba ni watu ambao waliingia Konde Gang lakini walikuwa hawakufikia yale matarajio. Lakini ukiangalia kwa Anjella, ukimtoa Ibra, wasanii ambao walikuwa wanakuja vizuri na walikuwa tayari washatengeneza soko tayari alikuwa ni Anjella. Sasa kuna kitu gani? Anjella alikuwa yuko kwenye ramani tayari pamoja na Ibra. Kuna kitu gani ambacho Anjella kimemtoa au kuna kitu gani ambacho Anjella amekifanya ndani ya Konde Gang na ndio maana Konde Gang wakamtoa?
Kwanza tunavyozungumzia swala la Anjella usimweke Ibra. Sawa? Hapa tunazungumzia sakata la Anjella, sawa? Anjella amejiengua mwenyewe.
Kivipi?
Sawa? Naweza nikasema kwamba Anjella kuna sababu za msingi ambazo zimetufanya kidogo tuachane naye. Unajua mziki sasa hivi ni vita kubwa sana, sawa? Na mziki sasa hivi naweza nikasema elimu ya chuo kikuu tofauti na mziki wa zamani. Hata mtu wa darasa 7, darasa la kwanza, darasa ngapi anaweza kaimba mziki, au sio bana? Na anaimba mziki kwa style zake, lakini alikuwa aimbe mziki kwa mahitaji yake baada, tofauti na sasa hivi mziki. Au nikasema hata kipindi kwa Mwambino anaanza mziki, alikuwa na ushindani, hakukuwa na vita aina yote. Tofauti na Harmonize alivyotoka kwa Mwambino akaanza kujitegemea, amekutana na vita kubwa sana hapa katikati. Sawa? Kwa hiyo vita maana yake ni nini? Vita maana yake ni kuhifadhi silaha, si ndio? Na kila kitu. Maana yake ukimuonesha mpinzani wako silaha unazozitumia, basi ujue sawa na hamna. Sawa? Kwa hiyo usubutu wetu wa kumchukua Anjella kwa namna moja au nyingine mpaka hapa tulivyomweka, nadhani wenyewe mmemuona tulikomtoa mpaka tulivyomweka. Sasa hivi kashakuwa ni msanii maarufu, ni msanii ambaye anajulikana, hata akasema aende sehemu akachukua milioni 10 anapata kwa brand yake aliyokuwa nayo. Si ndio? Lakini imefika kipindi Anjella ameshindwa kuiheshimu lebo. Sawa? Ningesema Anjella anashindwa kuiheshimu lebo, maana yake zile silaha ambazo sisi tunazo za kumshambulia mpinzani wetu, yeye ameziweka wazi baadhi ya silaha. Umeelewa? Maana yake inamaanisha kwamba upande wa pili wamejaribu kumtumia Anjella na Anjella amekubali anaingia kwenye mtego pasipo kufahamu. Kwa hiyo akajikuta wanakolaizi kuongea kwenye simu na kila kitu, lakini mwisho wa siku wenzake wanamrekodi. Sawa? Lakini yeye alikuwa hajui. Ni sasa mimi na wewe hapo kunipigia simu bana MENEJA Dingano hivi na hivi na hivi nakuja hapo. Wewe sije mimi huku nyuma na kuleko. Ili mradi tu nikuharibie, au sio bana? Kumbe wapi? Kwa hiyo kumbe Anjella mwenyewe alipokuja kujua kabisa kwamba issue imebuma baadaye. Sawa? Akaja kugundua kwamba kile kitu nilichokifanya sio kizuri. Kwa hiyo kabla ile issue haijavuja, si ndio bana? Yeye aliruka moja kwa moja kwenye phone kumpiga Mange Kimange. Sawa? Akimuomba samahani na akimuomba amsaidie ili sakata, kwa sababu bado ipo kwenye lebo na lebo ikishapata habari kidogo itamletea shida kwa upande wake. Nikiwa najua kabisa kwamba Sara mwenyewe ambaye alikuwa mke wa Rajabu ambaye ni Harmonize, usingizi wake akilala hivi ni amelala, au sio bana? Alivyotusaliti tu, alitusaliti kitu kidogo tu, tukampiga chini, kwa sababu tukiwa tunajua kwamba mapenzi mapenzi, kazi kazi, Sawa? Kwa hiyo nahisi Sala alichanganya mapenzi na kazi. Umeelewa? Alichanganya mapenzi na kazi. Maana yake alichanganya mapenzi akaja kujikuta kwamba amemteka Harmonize na amemtengeneza Harmonize. Harmonize hawezi kumfanya kitu chochote Sala. Kwa hiyo Sala akajikuta anatumika na upande wa pili. Sawa bana? Nikisema upande wa pili maana yake ni Wasafi. Umeelewa sijui? Wakawa wanamtumia Sala. Kile anachokifanya Harmonize Sala anakipata taarifa. Kile anachokifanya Harmonize Sala anapata taarifa. Umeelewa? Lakini kitu kidogo tu Sala alijuta. Akapigwa chini na Harmonize. Sawa? Akamwambia sikiliza, mimi kwa sababu nipo kwenye hii vita, hii vita mimi nahitaji silaha na ninahitaji watu wapambanaji. Sio mtu kama wewe. Wewe mimi naomba uniache kwanza. Kwa muda huu wewe unifai, utaniharibia brand ya, utaniharibia muziki wangu. Nimetoka huko huko. Sawa bana? Na wewe ndio umenishauri, alafu mwisho wa siku tumekuja huko unataka kunipoteza mimi. Tukapiga chini. Sawa? Kwa hiyo Anjella tulichomfanya miaka yote mpaka leo hii, si ndio bana? Anakubali kupokea simu namba ngeni wakati kwenye lebo, ukiwa kwenye lebo au ukiwa kwenye timu, si ndio bana? Uruhusiwi kupokea simu ngeni. Ukiona simu ngeni peleka management. Maana yake wanaweza wakakutumia mamluki tofauti tofauti, wakakupigia simu, ukajikuta wanakutilize kwa namna moja au nyingine, wewe kuona kama watu fulani wa fulani wana maana kwako mpaka unasahau sehemu wapi ulipo, ukajikuta unaanza kutoa data. Umenisoma? Kwa hiyo kitendo alichokifanya Anjella kwetu sisi ametukosea sana. Umeelewa? Na ndio maana akasema anataka kuvunja mkataba. Anaela kuvunja mkataba yule. Ila kwa sababu tayari alishavutwa masikio. Umeelewa? Na machawa wa upande wa pili, na hao machawa wametumwa na Mwambino. Umenisoma? Waje kumwengua huyo mtoto. Ili mradi kuiharibu nini? Lebo au kumchafulia nini? Harmonize. Hili jeshi la mtu mmoja. Sawa? Hata wakachukua wote, jeshi litabaki kusimama kwa sababu tumeanza kusimama wenyewe kabla ya kuanza kusaini watu. Umeelewa sijui? Kwa hiyo Anjella alichokitafuta ndicho ambacho amekipata na ushahidi uko wazi. Ile voice ni ya kwake, japo kama mwenyewe alikanusha. Sasa kama kweli voice sio ya kwako na umekanusha, kwa hiyo unampiga Mange Kimange unamwomba samani ili aipoze issue.
Kwani alikuwa anapigiwa na wakina nani?
Nani?
Anjella.
Alikuwa anapigiwa na machawa wa upande wa pili.
Machawa hao ndio wakina nani wa upande
Machawa wa upande wa pili, Mwijaku na mwenzake Baba Levo ndio ambao walikuwa wanamsumbua huyu mtoto. Na haswa haswa DC Mwijaku.
wa anampigia?
Yes, alijifanya Mwijaku alivyotoka Konde Boy au sio bana, au Team Konde, alitengenezea bifu kwamba bifu katengeneza na Harmonize na Kajala.
Anataka nini?
Kwa hiyo kuna baadhi ya watu kama binadamu, wewe uweze kugombana mimi au kwa mfano mimi si management, si ndio bana? Basi uweze eti kwa sababu umegombana mimi, basi kila mtu ndio uweze kugombana naye. Hapana. Wewe kama umegombana mimi, rafiki yangu mwingine ongea naye. Haya maisha, sawa. Kwa hiyo kiupande fulani Mwijaku akapata nafasi ya kuwasiliana akina Chidi, akina Kili, akina Anjella, ni kama ndugu zake. Anawapa ushauri kama ushauri ambao alikuwa anampa Harmonize. Sema Harmonize ameona ushauri wake anaompa hauna maana, bora aende angaza huko, akatoa ushauri. Unaelewa? Kaachana naye. Kwa hiyo akajikuta bado anaongea na wasanii wengine, anaongea na waandishi wengine, unajua zile. Kwa hiyo mwisho wa siku kama binadamu huwezi kumkataza usiongee na huyu, usiongee na huyu, sawa. Kumbe wakati siku Anjella anaulizwa vitu tofauti na Mwijaku, au sio bana? Anjella alijikuta anafunguka. Unaona? Vitu ambavyo aliona kwamba kana kwamba anaweza kapata kitu chochote kwa Mwijaku, au sijui Mwijaku alimuingilia vipi mtoto wa watu akaanza kumdubuni, au sio bana? Mwisho wa siku Anjella akajikuta anafanya vitu tofauti.
Anatoa siri.
Umeelewa sijui? Na siri ambazo alikuwa amezitoa sio kwamba kana kwamba siri zilikuwa kubwa sana, ila kiupande wake alikuwa anajizungumzia yeye kama yeye. Kama unakumbuka interview ambayo alifanya Harmonize pale airport alipotoka Marekani, unakumbuka alimgusia Rayvanny. Rayvanny alikuwa Wasafi, lakini Rayvanny alikuwa anawasiliana na Harmonize. Na akawa anamwambia madudu madudu ambayo yanafanyika pale upande wa Wasafi, ndio? Sio tatizo. Alitoa yale ya moyoni, akawa anamwambia mchizi wake. Mchizi wake alihifadhi ile siri ndani ya miaka mitatu au miwili, hakuweza kuitoa japo kwamba kuna sekeseke zilikuwa la Paula la kutupiana video za uchi nini nini. Harmonize alikaa na kile kitu, maskini ya Mungu. Umeelewa sijui? Lakini mwisho wa siku alichoka. Aliposhuka pale ikabidi amchanye Diamond, amchanye na Rayvanny. Na ndio interview bora mpaka sasa hivi, hamna interview bora Tanzania hii na Afrika hii ambayo inamhusisha rais hadi mawaziri ni ile. Interview zao zote wanafanisha fanisha na kina Mr. Pimbi, mara sio kina Mwijaku na Baba Levo, lakini interview bora ya miaka miwili imemgusisha hadi rais. Rais huwezi kumgusisha kwenye vitu vya uongo. Unamgusisha rais kwenye vitu ambavyo vina ukweli. Sawa, unamhusisha waziri wa michezo ambavyo vitu vina ukweli. Na kweli alienda kila sekta, si ndio bana? Wakawa wanambania. Ndio maana akatumia ile namba kumpigia rais. Sio kwamba alikuwa anampigia rais kwa sababu anajivunia kwamba ni rais, hapana. Alishachoka, ameshawalipa, ameshawapa kila kitu. Lakini mwisho wa siku kabidi ampigie mzee. Kumpigia mzee kana kwamba apate nini? Kampani. Umeelewa? Lakini huwezi kufanya interview ukamhusisha rais. Ngumu sana kutokea duniani jamangu. Umenisoma?
Kwa hiyo watajaribu kuua vipaji vingapi? Wataua wasanii wangapi?
Kwa hiyo Anjella alikuwa anatoa siri za Harmonize, siri za Konde Gang, au kuna siri gani ambazo alikuwa anazipeleka?
Harmonize alikuwa anatoa details za kazi. Kama unavyojua machawa, mbona utoe nyimbo? Mbona uko kimya?
Anjella huyo.
Mbona nini wanamgusagusa Anjella? Si ndio?
Kwa ndio alikuwa anawaambia bwana huku mambo hivi huku.
Wala bana sijui bana, mimi naomba tu. Najua yani, najua zile anaanza kuzungumza yani sasa na mtoto au sio bana, ambaye mwalimu anamfundisha shuleni. Wewe nyumbani leo umeamka saa ngapi? Atamwambia nimeamka saa 12 wakati ameamshwa saa 1. Umeelewa? Umekula nini? Sijakula kitu wakati amekula. Kwa hiyo majibu anayetoa pale ni ya kitoto. Sawa? Kwa hiyo kama mwalimu unajielewa, unajua jinsi gani ukokolaize. Umeelewa sijui? Lakini Anjella alikosea. Ameingia kwenye mtego upande wa pili na yani amejipoteza mwenyewe kwa kifupi. Na ndio maana Harmonize akaongea kwamba wale ambao waandishi wa uchwala na nyinyi madisi uchwala ambao mnadai kwamba eti mimi nashindwa kumwacha mpaka alipe B moja kwa sababu amedai mkataba. Sawa? Kuna pesa kalipishwa. Sikaachwa kiustaarabu. Na ameongea kabisa. Yeye kama yeye amejitahidi kwa uwezo wake umefikia pale. Watokee wengine wamfikishe sehemu tofauti ya pale. Sawa, na ndio maisha yanavyokuwa. Umesoma? Yeye amejitahidi, amemweka pale. Na amesema kuna watu wenye pesa zaidi yake, kwenye watu wenye uwezo zaidi yake, wamchukue, wamsaidie, waendeleze kipaji. Kwa sababu bado mtoto ana kipaji. Umeelewa? Kwa hiyo ameongea kiumakini, kiukweli, kiufasaha bila kupindisha pindisha. Na nchi imetulia sababu mpaka sasa hivi zilikuwa kelele nyingi. Yeye kaongea kila kitu, kamwachia nyimbo zote na kuna baadhi ya nyimbo ibidi zitoke, kamwachia mavideo yote, amwachia ndinga, kamwachia akaunti, kamwachia kila kitu. Na kutaka hata mia, nenda salama. Maisha yanatakiwa yaendelee, yaendelee. Ni kama mtoto mdogo anavuka kwenye familia, ikifika umri wa miaka 18 akishabalea, akishaanza kutaka kuona wanawake, anatoka kwenye ule mjengo anaenda kupanga. Au sio? Ndio maisha yanavyokuwa. Kwa hiyo Anjella tumeshaachana naye kiustaarabu na hatujataka 1 mia. Hatujataka wata shilingi 10. Sio watu wasema aliogopa atasema kwa sababu yeye alilipishwa. No. Sisi hatuwezi kuishi kutokana na matakwa ya watu wanavyotaka. Tunaishi sisi kama sisi tunavyoita. Ndio maana muda umefika wa Chidi na Killy wameondoka. Mambo yameisha. Kimya, sijamsikia mwandishi wa habari anaongea chochote. Sawa. Anjella naye kimya. Nyinyi ambao mna uwezo zaidi yake, endelezeni kipaji. Wenye fedha zaidi yake, endelezeni kipaji. Sawa. Si mna uwezo? Yaani maisha. Na yeye ni msanii. Mapromoter wako wengi, management ziko wengi, label ziko nyingi. Au sio bana, zina uwezo wa kumchukua zikamweka akawa mbali zaidi ya pale, au sio bana? Au akawa zaidi ya pale. Ndio maisha yanavyokuwa.
Bwana, inasemekana page ya Instagram ya Anjella imezuiwa na management ya Konde Gang. Wamezuia page ile pale, na ukiangalia ni muda mrefu Anjella hajaposti chochote kwenye ile page, na kuna page nyingine ya Anjella ambayo imefunguliwa ambayo inaonekana hiyo ndio anaposti posti baadhi ya vitu. Na wewe unasema kwamba ameachiwa kila kitu.
Nikizungumzia account, sijazungumzia account ya Instagram.
Account ya Instagram ni kubwa yake, ni account kubwa.
Account ya Instagram ndio maana nakwambiaje, ukiwa kwenye lebo kila kitu ni cha lebo. Sawa? Rayvanny alivyotoka Wasafi kafanyaje? Si alifuta kila kitu? Aanze maisha yake. Sawa? Akafungua account yake. Maana yake ile account ya mwanzo ilikuwa account ya kazi. Haiwezekani uongozi, si ndio bana? Umepata gharama kibao uko approach wewe ya account yako, sawa bana? Alafu by the way unatoka tu we account ni kitu kingine ndugu yangu. Sawa? Tumekuachia kila kitu. Account si unafungua tu nyingine. Mziki si ndio ule ule. Brand si ndio ile ile. Sawa? Na ndio maana tukafuta kila kitu. Unasoma? Futa kila kitu la account. Unasoma? Huwa tunatumika upande wa pili. Si umemwaga mboga? Watu tunamwaga ugali. Lakini ugali wetu leo mwaga sisi, hatujamwaga na mchanga, tumemwaga sehemu ya cement. Maana yake atakula vizuri. Sawa bana? Maana yake ugali wetu sisi tumemwaga na nyimbo tumemwachia, ugali tumemwaga ndinga tumemwachia, ugali tumemwaga nyimbo. Kwambia account maana yake account yake ya mavumba. Au sio bana? Mavumba yake kwenye account hatujadukua tumemwachia. Au sio bana? Kwa sababu tumemtoa kwenye familia yake na tuliiomba baba na mama. Na mpaka tulivyomwacha uongozi umefuata taratibu kama za mwanzo za baba na mama. Muda umefika, mtoto wenu hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Basi pande mbili zimekaa zimeelewana, maisha yameendelea. Na swala la kutoka kwenye lebo sio Anjella peke yake, sio akina Killy peke yao, sio akina Chidi peke yao. Lebo kibao duniani, kuna watu wanaondoka, kuna watu wanakuja. Au sio bana? 50 G Unit ile pale iko wapi? Au sio bana? Cash Money iko wapi? Au sio? Lakini lebo kama lebo itabaki kuwepo. Umenisoma? Utaondoka, lebo itabaki kuwepo. Umenisoma? Ni sawa sawa na klabu Simba na Yanga. Hata uwe mkubwa vipi mchezaji, utaondoka, lakini klabu itabaki kuwa klabu. Watakuja wengine, wataondoka. Wataondoka, watakuja.
Au sio bana? Kwa hiyo Anjella kajifilisha mwenyewe. Anjella kajipembua mwenyewe kama maji na mafuta. Umenisoma? Anjella kila kukicha yeye kuna gari iko lodi. Unajua unaenda wapi? Upo kwenye rebo. Umenisoma? Unavotoka toka nje tu, umeendaenda tu, sisi tunafahamu nini? Kuna maharamia wako watakutumia, kuna maharamia wako watakuongopea. Harmonize ana maadui kibao. Ukikutana na Anjella nini kinachotokea? Si ndio? Ni kumwataki na kuzungumza vitu upate detail tofauti, vitu kama hivyo. Kwa hiyo uongozi wa Konde Boy hatutaki mamluki. Sawa? Sio yeye tu. Kama tulikuambia hadi saa tulimpiga chini, maana yake hata Kajala mwenyewe akifeli tu anabutuliwa. Sawa? Jembe ni jembe, akifeli tu tunabutua. Umesoma? Kikubwa hatutaki mamluki, tunataka kitu kilichosimama. Full stop. Uwe bosi, uwe mkubwa, uwe mtu mzima. Kama tulijaribu kumpigia simu marehemu Rais Magufuli, Mungu amlaze mahali pema peponi, amina, na akatusaidia. Who is Kajala? He is jembe. He is Buda mnyama. Hata bodyguard kama nyumba hii ukizingua tunakupiga chini, mabodyguard hapo kibao. Four security kila siku watu wa nini K nini sijui ile KS nini sijui ile ina mabodyguard kibao. Unalipa mkwanja, biashara inaendelea. Kwa hiyo banaka sasa hivi hamna kazi za kubembelezana. Hapa kazi mama kashakwambia kazi iendelee. Sasa kazi iendelee kwa staili ile. Au sio bwana, unatuvujishia sisi siri za kambi upande wa pili. Mama mwenyewe kavujisha siri za kambi. Sawa bana.
Alimpokonya gari Anjella.
Anjella tulimpokonya gari kwa sababu gani? Hatukumpokonya gari kama gari kwamba tumempokonya gari asichukue, hapana. Tumempunguzia spidi za kazi. Sawa bana. Ukiwa kwenye lebo au sio bana, unatakiwa uende na spidi za lebo zinavyotaka.
Msanii yuko kwenye record label kubwa ya Konde Gang anapanda bodaboda.
Umenisoma? Sasa Harmonize mwenyewe bodaboda anapanda. Diamond mwenyewe bodaboda anapanda. Kwani bodaboda si usafiri kama usafiri mwingine au? Eh?
Harmonize na Diamond lini Dingano manager?
Baba, bodaboda ni usafiri kama usafiri mwingine tu.
Lakini alipofikia Anjella alikuwa akapewa gari, lakini baadaye akapokonywa gari na uongozi, akawa akitaka kwenda studio anaita bodaboda.
Kwani bodaboda ni nini? Sio alipofikia. Sio alipofikia. Kwani Diamond anaendesha baskeli? Harmonize anaendesha baskeli? Hawana hela. Umeelewa? Diamond anaendesha ile BMW yake. Rolls Royce ziko wapi? Sawa bana, mavieti yako wapi? Maisha ni kubadilika. Umenisoma? Kwa nini Diamond au Harmonize asifanye daladala? Ndio maisha tuliotokea. Umenisoma? Pikipiki ndio maisha ambayo yametuzunguka. Uwe tajiri usio na tajiri. Kuna watu wana pesa, Diamond mchumba, Harmonize mchumba, wanapanda bodaboda na bajaji. Ukiwauliza na kuambia foleni, mimi nawahi kazini. Umenisoma? Yeye ana gari, bonge la gari hapa na kule V8. Hata
Kweli msanii mkubwa kama Anjella apande bodaboda, aite bodaboda, atembee mitaani, mashabiki wanamuona kwa bodaboda, anakatiza mitaa, anaenda studio. Yuko kwenye record kubwa, mtu ambaye anamiliki ma V8, anamnunulia magari ya kifahari Kajala, msanii wake anapanda bodaboda kweli, anampokonya gari?
yeah. Kwa nini gari si anayo?
Alimpokonya.
Unajua alimpokonya kwa sababu gani? Mtoto unayemlea, ukimwambia huu ni muda wa kufanya kipindi, afanye kipindi. Huu subiri na kujibu swali lako.
Sasa kama
Sawa. Huu ni muda wa kulala, lala. Huu ni muda wa shule, shule. Huu ni muda wa kuingia studio, studio. Sawa. Sasa Anjella alijikuta na kazi kubwa ya kuzurura kuliko kuingia studio. Umenisoma? Unamwona Ibra? Ibra atoke bila ratiba. Yeye mwenyewe tu ameshajua kabisa kwamba hapa lazima nitoke kwa ratiba. Hata akienda kununua pizza, kwa sababu anaendana na vipengele vya mkataba vinavyoongea. Sasa wewe kama Anjella muda wote unazurura mtaani, sawa bana? Unafikiri sisi huku kwenye lebo sisi tunakuhisi vipi? Ndio maana tukaamba sasa tunapenda kuzurura. Weka clown hapa.
kwani unapompa mtu kitu, kwa sababu tunajua kwamba alivyopewa pale pewa kama zawadi, kwani ile gari ilikuwa iko chini ya uongozi wa lebo au alipewa kama hii ni gari yako msanii wetu, hii gari yako, vyeti vyote vyako? Kwa nini unampa mtu kitu afu unakichukua?
Wewe mtoto wako unamnunulia gari? Magari sana kuta uwanja anatembelea.
Msanii wake
Subiri sasa. Mtoto kwako wewe unaweza ukamnunulia gari wakati uwani kuna magari zaidi ya matano? Ukanunua gari ya nini? Si ufujaji wa pesa huo?
sasa si kama analitaka ambalo yeye analitaka yeye.
Funguo si ziko sebuleni? Huwezi kuendesha falu yule, huwezi kumwendesha yule tembo mweusi, huwezi kumwendesha tembo mweupe wakati gari yako nalo.
Unataka
Huyo mwenyewe Kajala, sio bana, tumempa range. Umenyelewa? Yule tembo mweusi amuhusu. Tembo mweupe amuhusu.
kwa hivyo
Maana yake magari yako, kuna gari yako rangi nyeupe na rangi nyeusi.
Kwa unataka useme kwamba Harmonize ni mmoja kati ya wale watu ambao wanasemwa, walikuwa wanasemwa zamani mameneja kipindi hicho kwamba wanatoa magari kwa wasanii wao lakini hawapi kadi za magari. Yaani ni magari ile kusema nimekupa kumbe ni uongo. Siku ikitokea kutokea akalichukua. Kwa hiyo Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao pia wanakandamiza wasanii wao.
Hamna lebo,
Kwa sababu hawatoi kadi, hawamkabidhi msanii kama hii ni yako kabisa.
hamna lebo, chukua hii. Hamna lebo duniani, chukua hii. Hamna lebo yoyote duniani itike kuchukua we mtaani ikakuendesha ikakupeleka yadi ikakununulia gari ikakwambia kadi ya kwako. Sawa, ile ni biashara mjomba. Lebo yoyote duniani, G Unit, Cash Money, lebo zote za kina nani sijui za kina 69 magenge yao. Sawa. Ukisha sainiwa mjomba, upelekwe yadi sijui ukachukua gari, upelekwe dukani ukanunue nguo. Kuna taratibu mjomba. Umenisoma? Sasa kama ndo hivyo, wangapi watakayekuja watanunuliwa magari na wangapi watakaoondoka wataondoka na magari? Unakumbuka Magufuli mara mwisho aliongea nini? Wabunge wote miaka 5 ukishamaliza, kama hujachaguliwa acha V8 bungeni. Kwa sababu ukiondoka nayo mnaipa serikali nini?
Sasa mbona
Hasara. Ndio maana nakuja hapo hapo. Sawa? Kwamba hata Anjella alivyokuja alikuja na pikipiki. Hakuja hata na kitu. Hata Ibra hakuja na kitu. Sawa? Ila wamekuja sehemu ambayo inawalea vizuri. Sawa bana, wanaimba mziki mzuri, lazima tuwape kitu na wao wajue kwamba wanathaminika kwenye lebo. Sawa? Sio kila anayekuja tumpe gari jomba.
okay, Dingano, unapozungumzia hivyo ni kwamba kipindi Harmonize anaingia Wasafi alikuwa hana chochote, lakini alivyoondoka aliondoka na magari ya kifahari, ma V8, alikuwa na mali nyingi sana.
Tutanunua magari mangapi?
Kwa hiyo watakaoniambie vile pia angepokonywa Harmonize.
Kwa sababu gani nakwambia? Wasafi walikuwa hivi, wakikusainisha kodi ya nyumba na kulipia wao na wanakupa gari. Ile gari unailipia. Sawa? Ile gari unailipia kwa sababu kumbuka wewe na management yako. Diamond ni bosi tu. Sawa? Kwa hiyo kwenye ile 100% akichukua 60 akikuachia 40 anakupigia simu. Bana yeye unakumbuka nimechukua asilimia zangu. Poa bosi. Kwa hiyo Harmonize alikuwa ameanza kujipanga toka kipindi iko kule. Sawa? Na ndo maana kama una kumbukumbu Harmonize mpaka anahama hajaondoka na gari ya Wasafi. Alipiga zile gari zote hela. Akawalipa hela zao. Akanunua magari ya kwake yeye kama yeye. Na ndo maana mpaka alivyoondoka akaondoka na V8 yake ile nyeupe na ile gari nyingine ya kufunuka funuka. Sawa? Akaondoka na gari ya Wasafi pale. Wala na kadi ya Wasafi. Kipindi yuko Wasafi, yale magari yao aliuza yote na akawalipa pesa zao. Sawa? Na akaachana mambo ya kulipiwa kodi. Akaenda kupanga nyumba anayejua yeye na mpenzi wake Sara. Akanalipa mwenyewe na Mandinga ana kadi ya Wasafi, sawa bana, wale seni za Wasafi. Sawa? Na ndio maana alivyoondoka hakukuwa na cash cash. Kwamba acha gari, acha pikipiki, acha bajaji, alishajua kwamba haya mambo yatatokea. Ndio maana alijitengeneza mapema kabla hajaondoka. Akapiga hela yale magari yao, akawalipa magari yao, akaachana zile kodi zao anazomlipia, akaenda kupanga na kujua yeye. Na yale magari akawa kwake yeye kama yeye. Maana yake kwamba akiondoka tu hataki kila labda mumdai pesa. Na kwa alivyoondoka sio amedai pesa tu.
Sasa kwa nini Harmonize asiwafanyie hivyo wasanii wake kwamba walipe kidogo kidogo?
Wamedai gari.
Kwa nini awekee vizingiti kama hii gari nimekupa? Yaani anawatengenezea mazingira ya kwamba wanapogombana, wanapokosana hawapokonye. Kwa nini yeye alitengenezewa mazingira ya kulipa kidogo kidogo?
Tungetaka pesa bilioni 1 za Anjella ambazo ametoka. Kwani Anjella amekuja mkataba?
Hiyo tuze hapo kwenye magari kwanza.
Tunakuja hapo hapo. Tungetaka pesa. Sawa. B moja tunanunua gari gani? Si gari kubwa thamani. Sawa. Au tungetaka milioni 200, tungechukua hata V8. Tungechukua milioni 150, si hata Range Rover tungempa Ibra. Au sio? Kwa nini tuje kuforce kwenye clown? You know what I'm saying, my friend? Tumeshakuambia kwamba, au sio bana, ukiwa kwenye biashara ya mtu yoyote, nidhamu ni smart. Sawa? Hata kama ningekupa nimekupa nyumba na kadi juu na leseni. Kama hujafanya kazi yangu kiufanisi, hiyo nyumba sio ya kwako. Kwa sababu wanakuambia tunafanya kazi kwa jasho. Sawa? Sasa kwa nini wewe uko kwangu unafanya kazi kwa maji ya baridi? Wakati umeshaambiwa ukifanya kazi kwa jasho ndipo umeelewa? Sio unanielewa? Kwa hiyo Anjella, narudia tena, alivyoondoka unachokionja hapa hiyo gari hiyo, nenda kamuoje, utamkuta nayo. Sawa? Na kadi yake juu tumemgea, hataki shida. Sawa bana?
Lakini
Na akaunti yake imevimba mchele, sawa? Na nyimbo zote na hatimiliki zote, sawa bana, tumemwachia. Family life. Hatutaki 1 mia, hatutaki hata senti 5.
Kwa sababu kuna watu wengine wamedai watamsaidia, kuna watu wengine wamedai wana pesa zaidi ya Harmonize. Harmonize ana njaa, Harmonize hana hela. Basi sisi tulipofikia kwa Mwenyezi Mungu inatosha inshallah. Tumewachia wao waendelee na kumwendeleza na kipaji. Wamemnyang'anya gari. Wamemfanya hiki. Sawa, tulivyoachana naye. Gari sana nayo. Pesa sana nazo. Nyimbo tumemwachia. Kauni sana nayo au tumeacha pale lebo? Lebo anayo baba.
Hana, inasemekana hana. Hata bodaboda hana.
Nenda kwao. Nimekuambia hivi, tumemchukua kwa baba yake na mama yake. Sawa? Kwa hiyo hata mali ambazo tunatakiwa Anjella hamiliki, hatuwezi kumpa Anjella. Kwa sababu bado Anjella mpaka sasa hivi masikio yake, si ndio bana, yameshikwa na machawa. Masikio yake yameshikwa na media. Masikio yake yameshikwa na mafansi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Anjella anashindwa afanye lipi? Kwa sababu filimbi zimekuwa nyingi na bado umri wake ni mdogo. Ndio maana kama tulimchukua kwa baba na mama, uongozi nao umerudi kwa baba na mama, au sio? Kwamba bana, tumekaa na mtoto wenu kwa kipindi fulani, sawa bana, mtoto wenu kuna hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Ila hivi vitu tukisema tumkabidhishe yeye, kutokana na filimbi zinazopigwa masikioni mwake, kuna vitu vingi vinaweza vikatokea.
Okay.
Aidha anaweza akapagawa, aidha anaweza akafeli. Kwa hiyo tulichokiona sisi, tulichokipata sisi, alichokichuma mweneno hichi hapa. Sawa bana, mtamuita mweneno, mtakuja kuongea naye.
Okay, Dingano, unamtetea Anjella kama vitu ameondoka navyo. Na ili okay.
Simtetei Anjella. Namteteaje mtu msaliti ambaye ametumika upande wa pili? Nazungumza ukweli. Kama kumtetea Anjella maana yake Anjella ni snitch. Sawa? Kama Sala ambaye alikuwa mke wetu, lakini mwisho wa siku Anjella alichokifanya ana haki. Sawa? Alichokifanya ana haki ya kuadhibiwa na amejiadhibu mwenyewe, sio sisi.
Okay, ilikuwaje kwa Country Boy? Naye mbona gari aliliacha? Na Country Boy aliongea kabisa kama mimi gari nimeliacha.
Country, sawa bana, wakati siku ile anapewa gari, sawa bana, uongozi wake na uongozi wetu, sawa. Country kwanza mwenyewe hakuitaka ile gari. Sawa? Ila hapa naweza kumwambia kwa sababu umekuja kwangu kunisupport, sawa bana, chukua hiki kilichopatikana. Umeelewa? Utajua wewe kutembelea au kutotembelea. Kanti yule ni mchizo wake, unajua Harmonize toka iko safi. Long time ago. Hapa ndio maana mpaka kesho ni washikaji. Sawa? Na Kanti mpaka alivyoondoka tulimfanyia party kama unakumbuka. Sawa bana? Na ndio maana Kanti alivyoondoka akauambia uongozi kwamba kama mimi nilikuwepo hapa na uongozi ulinisamini ukanipa kile kitu uhitaji wangu ninachokihitaji, basi ninaamini hichi kidogo nilichopewa na Harmonize na kiacha ili hateke kuja naye, si ndio bana, hawe na urahisi wa kusupport nini chama. Kuna tatizo gani?
Killy na Cheed waligoma kufanyiwa sherehe na Harmonize kwa sababu waliona ni unafiki. Haiwezekani mimi niondoke sina chochote afu nifanyie sherehe.
Ndio ya Anjella. Nimekuambia hivi, huu mziki ni vita. Ukifeli, ukipita kushoto sisi tunapita kulia. Chidi na Killy ni wale wale. Sawa bana? Umeelewa? Chidi na yani alichokifanya Chidi na Killy ndicho alichokifanya nani? Anjella. Unajua upande wa pili au machawa wanajaribu kuiharibu Konde Gang. Wanajaribu kumharibia Harmonize. Pasipo wasanii wa Harmonize wenyewe kujielewa. Mnasoma? Wanajua tukimchomoa Chidi na Killy, si ndio bana, tutampoteza Harmonize. Kumbe hamumpotezi Harmonize. Hawaipotezi lebo, wanawapoteza hawa kizazi ambacho Harmonize anataka kisogeze mbele. Sawa? Anjella naye wakaona kama tunajaribu nini? Konde au tunamharibia Rajabu asiwepo kwenye ulimwengu wa muziki. Sawa bana? Wamemharibu mtoto wa watu. Umeelewa? Mwisho wa siku analia machozi ya damu. Umeelewa sijui? Kwa hiyo wao ndio ambao wanaharibu vipaji. Sawa? Wale hawawezi kumshusha Harmonize, wameshindwa. Na ndio maana wanajaribu kucheza cheza na hivi visanii vyetu vya chini vichanga. Na kwa sababu akili zao finyo wanafanya mambo ya ajabu. Umesoma? Lakini lile dudu jeusi wamelishindwa. Na ndio maana sasa wanacheza na mara sijui na sasa hivi mara wanamzungumzia Paula, mara sijui wanamzungumzia Kajala, mara sijui sasa hivi watakuja na Ibra.
Inasemekana kwamba Harmonize anapendelea, ana upendeleo. Anampendelea sana Ibra na ndio maana mpaka wasanii wengine wameondoka, Country Boy, Killy, Cheed na Anjella. Harmonize anampendelea sana kwa sababu ni msanii ambaye anatoka naye sehemu moja. Hao wengine sio wasanii ambao wanatoka nao nyumbani kwao. Kwa hiyo kuna upendeleo fulani ambao unaendelea. Tumeona hata kwenye promotion Ibra anapata promotion nzuri sana ya kazi zake tofauti na wasanii wengine. Hata ukija kwenye baadhi ya maendeleo, ukimwangalia Ibra ana maendeleo kuliko wasanii wengine. Kwa hiyo kunaonekana kama kuna baadhi ya vitu ambavyo haviko sawa. Hata kwenye show Ibra anapata show nyingi sana tofauti na wasanii wengine.
Na hiyo inaonekana ni lebo ambayo imebezi upande mmoja, yani nyumbani kwanza, yani nyumbani kwanza. Ibra kwa sababu natoka naye nyumbani, lakini pia hata kwa wafanyakazi ambao wapo ndani ya Konde Gang, ukiangalia inasemekana wengi ni watu ambao wanatoka nyumbani kwa Harmonize, na ndio maana watu wengine wanaona sisi kama hatuna mamlaka hapa, kwa sababu watu wakikaa wanakusema kwa kilugha ambacho wewe huelewi. Watu wanaongea pale kilugha.
Waende kwenye mamlaka. Mbona jibu dogo tu.
Mamlaka gani?
Yaani mimi nishindwe kumpenda mtu wa nyumbani nikupende mtu wa Kigoma, inakuja akilini? Si hapa tumekuja mjini kutafuta pesa. Kesho na kesho kutwa mimi nikishanguka Ibra anachukua gari ananipeleka nyumbani. Umenielewa sijui? Sijui unanielewa? Sijui unanielewa mwanangu?
Sasa mbona Diamond aliweza kumsaidia Harmonize na ikiwa Harmonize sio mtu wa nyumbani kwao?
Diamond hajamsaidia Harmonize.
Amewasaidia akina Zuchu, akina Mbosso, akina Rayvanny.
Zuchu amsaidii, Zuchu ni demu wake.
Okay, akina Rayvanny anawasaidia watu ambao sio wa kwao.
Maana yake anapona. Huwezi kumsaidia mtu kamlipisha mamilioni ya pesa, hapo hujamsaidia ndugu yangu.
Basi ndio lebo zote duniani ziko hivyo.
Hamna, mbona Harmonize hajamlipisha nani? Anjella, mbona Harmonize hajamlipisha Kili na Chidi?
Inawezekana ni aibu ambao anaogopa kudai kwa sababu huku tayari alishazungumza kwamba
Aibu ya nini? No. Kwenye biashara ya pesa hamna aibu.
Lakini tumezungumzia umetoka kuzungumzia kama G-Unit, huwezi kutoka hivi hivi malebo kama.
Tusidanganyane. Ndio maana nimekuambia hivi, sawa bana, kwenye swala la biashara tusidanganyane. Hata mamangu mzazi ukila mkataba utalipwa langu. Hatupo kwenye umama. Umenisoma? Au utakawa mzee, ukitaka pesa yangu tutaandikishiana, mwisho wa siku lima korosho zako nipe langu.
Kwa hiyo ndani ya Konde Gang upendeleo upo kweli kwa watu wa nyumbani.
Sio upendeleo. Ukiwa na nidhamu unapendelewa. Ukiwa na heshima unapendelewa. Ukiwa na busara kazi inafanyika.
Unataka uniambie kwamba Konde Gang, unataka uniambie kwamba Konde Gang watu wa nyumbani kwa Harmonize wana nidhamu kuliko watu wanaotoka sehemu nyingine?
Ibra tumiki. Ibra tumiki na ndio maana anapendwa. Ibra tumiki. Wewe umeshaona Ibra anatumika. Ibra mara mwisho akitaka kutumika ni Mariam Odemba hapa. Sawa? Watu wakasema anatafuta kiki kidogo kwa Odemba, Harmonize kaizima. Bado muda wake wa kufanya hivyo vitu. Odemba ni mtu wa upande wa pili, wakitaka kumtumia huko atuharibie si brand. Ndio maana tukamwambia Ibra koma, stop. Acha. Ingia studio toa ngoma. Achana kuposti posti hawa mbwa. Unaposti mtoto wa kike kazeeka. Wa nini yule? Anataka arudishwe mjini kupitia nini? Konde, kama alivyorudishwa H Baba. Vile vile tutaki sasa hivi. Sawa? Kajala huyu mke wetu. Unakumbuka Kajala kabla jana Harmonize? Ulikuwa unamsikia wewe kwenye Bongo Movie. Lakini alivyokuwa na Harmonize ndio akarudi kwenye media. Tukapiga chini, tukamrudia. Si ndio yule pale sasa hivi? Ana followers kibao. Ana followers kupitia Konde Gang. Umesoma sijui? Kwa hiyo hata yule Odemba akitaka kurudishwa mjini kupitia Konde Gang, tukagutuka mapema. H Baba tumemtoa chini, tumemleta wapi mjini? Yule sasa anatusulubu. Mnasoma sijui? Kwa hiyo Mariamu naye akitaka tumtoe chini tumlete mjini, atusulubu na yeye. Sawa? Kama anavyotusulubu chini na Kidi. Sawa bana, kama atusulubu Anjella, Anjella tumemtoa kwenye mchanga. Leo hii kweli wa kuongea na wale upande wa pili machawa, ana akili kweli yule? Maana yake kwamba yeye mwenyewe ndo amejisaliti. Sawa? Na yeye mwenyewe ndo amejiengua. Sawa? Na yeye mwenyewe ndo amedai mkataba. Tumevunja, tufanyaje sasa?
Inasemekana kwamba